Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RSTV, karibu katika kipindi cha yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, yakiletwa kwako na mimi Helen Minja. Habari kuu juma hili ni watoto wenye mahitaji maalum wanaoishi kwenye makao ya watoto kitaifa Kikombo na kituo cha Asma bin Shamisi wamepewa tabasamu kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri inayoashiria kukamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kipengele cha afya kwanza leo utaweza kufahamu kwa undani juu ya ugonjwa hatari wa malaria, huku katika hazina ya Dodoma ikiangazia michoro ya mapangoni Kolo Kondoa. Kwa taarifa hizo mtazamaji na nyingine nyingi, karibu uungane nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Watoto wenye mahitaji wanaolelewa kwenye makao ya watoto kitaifa Kikombo na kituo cha Asma bint Shamis wamepewa tabasamu na Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupatiwa mahitaji muhimu kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri iliyosherehekewa Machi 21, 2026, ikiashiria kukamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mfungo wa mwezi wa Ramadhani kwa muda wa mwezi mmoja, na leo tumetangaziwa kuwa tunaendelea kwenye shughuli sherehe ya Idi ambayo itakuwa kesho kama ilivyo jadi na utaratibu wa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuma salamu kwenu, akasema naomba mkawape salamu watoto wangu na wajukuu zangu ili naye wao waweze kula sikukuu na kufurahia kama walivyo watoto wengine. Kwa hiyo tumekuja kutoa salamu za Mheshimiwa Rais kwa ajili ya watoto hawa ili wanapoenda kuswali kesho, wanaposherehekea sikukuu ya Idi, nao waweze kula vizuri na kufurahi kama walivyo watoto wengine. Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawasalimia sana na kwa upendo mkubwa anaendelea kuwahimiza kuendelea kuombea nchi yetu na kuendelea kuombea mkoa wetu sisi wa Dodoma, na sisi tuombe hapo hapo, lakini pia kuendelea kuimarisha na kutunza amani ya nchi yetu ya Tanzania.
Kadhalika, mkuu wa taasisi ya Adhmurain inayosimamia kituo cha Asma binti Shamis, Ustadh Abdul Salam Ahmad Ayub, licha ya shukrani, ametoa wito kwa wote wenye uwezo wa kutoa msaada kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Waislamu kwanza, moja inawezekana tumejisahau, ndio ilistahili sana. Ukiangalia kwamba maroli yanayopita hapa ni ya Waislamu, lakini wamesahau maskini, mambo kama ya watoto kama hawa, mambo ya kufanya hivyo, lakini tunaomba kama Mwenyezi Mungu awakumbushe. Kuna wale ambao wanafanya khairati mashallah, kuna wale ambao wamejisahau. Wale waliojisahau nao wakumbuke, inshallah washirikiane na wale wenye.
Baadhi ya watoto ambao ndio walengwa wa zawadi hizo za Mheshimiwa Rais walikuwa na ujumbe kwa Mheshimiwa Rais mara baada ya kupokea zawadi hizo, ukiambatana na dua mahususi kwake.
Tunashukuru sana na tunamwombea kwa Mungu azidi kuwa na moyo huu wa kujitoa, wa kutukumbuka kadri siku zinapoendelea, azidi kuwa hivyo hivyo. Na nataka kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumbariki, aweze kuendelea na moyo huo.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea zawadi za Idi na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukuongezea umri mrefu, azidi kukupa nguvu kwenye kazi zako. Na tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenyezi Mungu azidi kukuongezea riziki, akupe nguvu, na tunawaahidi tutasoma kwa bidii na sisi tutatimiza ndoto kama za kwenu.
اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجبس والسم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجبس والسم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجبس والسم. اللهم اغفر له ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغارا. اللهم اغفر له ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغارا. اللهم اغفر له ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغارا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipengele cha afya kwanza. Na leo katika kipengele hiki tunaye mratibu wa malaria kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, Dr. Nelson Bukulu.
Jina langu ni Nelson Bukulu, ni daktari, ni mwajiriwa wa serikali katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Leo hii nakwenda kuzungumzia kuhusu ugonjwa wa malaria.
Kwa nini nimechagua kuzungumzia ugonjwa wa malaria? Ugonjwa wa malaria ni ugonjwa ambao ni ugonjwa wa misimu, hususan msimu wa mvua. Sasa hivi tunaona ni msimu wa mvua, mvua zinanyesha nyingi. Baada ya mvua hizi zinatengeneza madimbwi ambayo yanaongeza mazalia ya mbu. Hivyo basi leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu ugonjwa wa malaria. Ugonjwa wa malaria ni ugonjwa hatari sana kwa binadamu, na ugonjwa huu husababishwa na vimelea vinavyoitwa Plasmodium ambavyo huenezwa na mbu naita Anopheles, hususan jike, mbu jike Anopheles ndio wanaoeneza vimelea hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa malaria. Mbu hawa wanapokuwa na vimelea hivyo vya malaria, wanapomng'ata mtu ndipo wanapoambukiza ugonjwa wa malaria. Na dalili za ugonjwa wa malaria. Ugonjwa wa malaria umegawanyika katika sehemu kuu mbili, kuna malaria kali na malaria isiyo kali. Malaria isiyo kali, mtu anaweza kuwa na dalili za kichwa, homa, kutapika na mwili kuchoka na kukosa hamu ya kula. Lakini malaria inapokuwa kali, dalili zake inakuwa homa kali, kuchoka sana, kuchanganyikiwa, kupata degedege, lakini pia inaambatana na upungufu wa damu na viungo vya mwili kushindwa kufanya kazi kama figo, ini, ambapo inapelekea mtu anakuwa na rangi ya manjano ambayo inajitokeza kwenye ngozi, kwenye macho. Hizo ndo dalili kuu za malaria kali. Na tutakwenda kuongelea nini kifanyike wakati mtu anapoona dalili hizo za malaria. Ukiona dalili za malaria, unatakiwa uchukue hatua kufika kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, hususan kipimo cha haraka ambacho tunaitwa MRDT. Ndicho kipimo ambacho tunatumia cha kwanza kabisa cha kumpima mtu mwenye dalili za malaria. Na ukionekana na dalili, ukithibitika kuwa na uambukizo wa malaria, utaanzishiwa dawa maalum ambayo ni dawa ya mseto, dawa ambayo ina artesunate na imechanganywa na artesunate, ndio hiyo ambayo inatumika kama dawa ya kwanza kwa kutibu malaria isiyo kali. Mtu unapoona dalili za ugonjwa wa malaria kama nilivyozitaja hapo awali, unatakiwa uwahi kwenye kituo cha tiba ili uweze kufanyiwa vipimo, na ukithibitika kuwa na uambukizo wa vimelea vya malaria au kuwa na ugonjwa wa malaria, unaanzishiwa tiba mahususi ya malaria. Na tiba mahususi ya malaria tunatumia ALU, lakini pia tunatumia sindano ya artesunate kwa malaria kali. Na njia za kujikinga na malaria ni pamoja na matumizi ya vyandarua vyenye dawa, lakini pia tiba sahihi ya mapema ya malaria pia ni mojawapo ya kinga ya malaria. Lakini pia usafi wa mazingira unatakiwa kufanyika ili kuweza kuharibu mazalia ya mbu, ikiwa ni pamoja na kutiririsha maji yaliyotuama maeneo ya makazi ya watu.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Devota Minja ilifanya ziara Machi 18, 2026 kukagua maendeleo ya mradi wa mtandao wa maji taka ulio chini ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Dodoma DUWASA uliokuwa umesimama kutokana na kuchelewa kupatikana kwa vibali katika maeneo ya Area C na D jijini Dodoma. Akizungumza katika ziara hiyo, Mheshimiwa Minja alisema kwa sasa vibali hivyo vimepatikana na mkandarasi anatarajiwa kurejea kazini kuanza utekelezaji wa mradi huo.
Kamati tumetembelea DUWASA kwa ajili ya kuangalia mtandao wa maji taka ambao ulikuwa umesimama, lakini baadaye ulisimama kutokana na kuchelewa kwa vibali, lakini sasa vibali vimekwisha kupatikana na kazi inakwenda kuanza. Na maelekezo yetu kama kamati ni kwamba sasa kuwe na ushirikiano Wizara ya Maji na serikali iweze kuwezesha mradi huu uweze kukamilika kwa wakati. Mkandarasi alikuwa ameondoka saiti, tumemhoji, ametoa maelezo. Baada ya malipo yake kukamilika, kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa hiyo sisi kama kamati bado tunaendelea kutizama huu mradi, kuangalia yale ambayo tumekubaliana kwamba yatasimamiwa kwa wakati ili mradi uishe kwa wakati.
Kwa majina naitwa Mhandisi Aaron Joseph, ni mkurugenzi mtendaji Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma.
Leo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2026, DUWASA tumetembelewa na kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia mahesabu ya serikali. Na dhumuni la ziara hiyo ya kutembelea DUWASA ilikuwa ni kutembelea mradi wa Area C na D wa kubadilisha mtandao chakafu wa maji taka ambao umejengwa kwa mabomba ya zege kwenda kwenye plastiki wenye thamani ya shilingi bilioni 4.9. Kwa hiyo kamati imeweza kutembelea mradi huo na kuona changamoto zilizokuwepo, lakini mafanikio ya mradi yaliyofanyika, lakini imeweza kutoa mapendekezo na maelekezo mbalimbali ambayo sisi kama DUWASA inabidi tuyatekeleze ili kuhakikisha kwamba mradi huo unaweza kukamilika kwa wakati na kuleta tija kwa wananchi ambao wamelengwa kuhudumiwa na mradi huo wapatao kaya 2700. Kwa hiyo nawashukuruni sana kamati ya Bunge kwa kututembelea na Mungu awabariki kwa kutembelea, na naamini kwamba maelekezo ambayo ametupatia tutaweza kuyafanyia kazi.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Makutupora wametakiwa kuwa na nidhamu na kusoma kwa bidii ili kufikia malengo yao ya kielimu na maisha kwa ujumla. Hayo yalisemwa na katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa Profesa Said Mohamed wakati wa hafla ya uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti mwaka 2025-26 iliyofanyika katika shule ya sekondari Makutupora jijini Dodoma Machi 17, 2026.
Takwimu zinaonyesha tuna mahitaji makubwa sana ya miti, pamoja na kwamba kuna digital economy sasa hivi, ukifuatilia mambo mbalimbali, mambo ya financial transaction nyingi ziko ni cashless, watu wananunua kwa mitandao, barua, watu wanamaliza barua nyingi kwa mifumo ya email, simu zinafanya kazi sana, tumepunguza matumizi ya karatasi. Lakini pamoja na kupunguza hayo matumizi ya karatasi, kwa kuwa population yetu inaongezeka mwaka hadi mwaka, basi lazima na miti tupande hivyo hivyo mwaka hadi mwaka. Ukataji miti au matumizi ya miti, ukataji miti kwa ubaya au kwa uzuri, spidi yake haiendani na upandaji miti, ni inverse proportional. Kwa hiyo tunahitaji kuweka mikakati thabiti kuhakikisha kwamba spidi yetu ya kupanda miti inaendana na matumizi ya miti au inazidi kabisa. Tuna wastani wa kukata miti bilioni 15 kila mwaka. Kila mwaka wastani wa kukata miti bilioni 15 kidunia. Lakini spidi yetu ya kukata miti, spidi yetu ya kupanda miti ni bilioni 1.9. Sasa unaweza ukaona tunapanda miti bilioni 1.9 kwa mwaka, tunakata miti bilioni 15. Kwa kupanda miti bilioni 1.9 kwa mwaka, wakati tunakata duniani miti bilioni 15, maana yake tupo kwenye grade F. Lazima tufanye kazi ya ziada kuitoa hii F iende kwenye D, iende kwenye C, iende kwenye B mpaka tuwe na A+ katika zoezi la kupanda miti ulimwenguni. Nitoe wito wadau wote tulioko hapa, ajenda ya miti tunaizindua leo, lakini sio mwanzo wala sio mwisho wa kupanda miti. Tukaichukua ajenda hii katika ngazi ya familia, ngazi ya mtaa, ngazi mbalimbali, ili wote tushiriki kwa pamoja jambo hili muhimu la baraka. Huwezi kupanda mti ukapata hasara. Kila anayepanda mti atavuna baraka nyingi anazoziona na asizoziona. Tupande miti kwa wingi.
Miti tuliyopanda leo ilikuwa miti ya matunda, miti ya fanicha mbao, ilikuwa miti ya dawa. Kwa hiyo tunashukuru katibu pamoja na baraza lake kufika katika shule yetu ya Makutupora iliyopo Dodoma jiji ili kupanda miti katika shuleni kwetu. Wameleta miti zaidi ya 600 ili kuendelea kufanya nchi yetu iwe na uoto wa asili. Kama kiongozi wa wanafunzi, tutakuwa kila asubuhi tukija tunamwagilia miti yetu na tunaitunza. Kila mtu atakuwa na mti wake mmoja wa kutunza, kwa sababu tuko zaidi ya watoto 1000 katika shule yetu, na miti tuliyopanda leo iko zaidi ya 600. Kwa hiyo kila mwanafunzi atakuwa na mti wake wa kutunza mpaka mti wake ustawi.
Kwa majina yangu naitwa Jennifer Boniface Roman, ni head girl katika shule ya Makutupora Secondary School. Miti itatusaidia katika vivuli, kutupatia vitu mbalimbali, mfano viti, mbao na kadhalika. Mimi nikiwa kama kiongozi wa shule ya Makutupora Nitahamasisha wanafunzi wenzangu kuweza kuboresha miti iweze kukua kwa urahisi.
Na sasa mtazamaji, karibu kwenye kipengele cha Hazina za Dodoma, na hapa tunaungana na afisa utalii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, Bi Amina Hamis, ambaye anatupitisha kwenye hazina ya michoro ya mapangoni Kolo Kondoa.
Leo katika Hazina ya Dodoma tunaangazia kivutio cha michoro ya miambani ambayo inapatikana eneo la Kolo Kondoa. Kivutio hiki cha michoro ya miambani kinasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na kilitambuliwa rasmi mwaka 2006 na UNESCO na ambapo kilitangazwa kama kivutio eneo la urithi wa dunia. Michoro ya miambani ilichorwa na jamii ya watu waliokuwa wakiishi katika eneo hilo, ambapo inasadikika walikuwa ni Wasandawe, Wahadzabe na Wairaqw waliokuwa wanajishughulisha na shughuli za ukusanyaji wa matunda, shughuli za uwindaji wa wanyama pamoja na shughuli za ufugaji. Michoro hiyo waliichora kwa kutumia rangi zilizotokana na kuchanganya unga wa mawe, damu za wanyama pamoja na mafuta ya wanyama, na wakati mwingine pia walichanganya majani maalum pamoja na mkaa na kupata rangi hizo. Michoro hiyo ambayo ni ya binadamu pamoja na wanyama aina mbalimbali kama vile swala, tembo, twiga, ipo ya rangi nyekundu ambayo inaashiria jamii ya wawindaji pamoja na wakusanyaji wa matunda, na michoro iliyochorwa kwa rangi nyeupe inaashiria jamii ya wafugaji. Eneo hili bado linaendelea kutumika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za kimila pamoja na shughuli za mafunzo kwa wanafunzi ambao wanatembelea eneo hilo kupata historia na kuhusu eneo hilo na utamaduni wa watu wa eneo hilo. Lakini vile vile pia eneo hili kwa sasa ni kivutio cha utalii ambapo watu wageni kutoka ndani na nje ya nchi wanatembelea eneo hilo, na hii ni sehemu mojawapo pia ambayo inaiongezea nchi mapato, lakini pia ni eneo muhimu kwa shughuli za utafiti wa kihistoria na utamaduni. Nitumie fursa hii kuwakaribisha watu wote ndani na nje ya mkoa wa Dodoma kutembelea kivutio cha michoro ya miambani Kondoa Rock Paints, kujifunza kuhusu historia na masuala yote ya utamaduni yanayohusu jamii iliyoishi katika eneo hilo kipindi cha nyuma. Kwa pamoja itatuwezesha pia kutekeleza kauli mbiu ya Bring the World to Dodoma and Take the Dodoma to the World.
Na mpenzi mtazamaji, na hapa ndio tunatamatisha yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini kabla sijakuacha, hebu tena tuangazie habari kuu tuliyokuandalia juma hili ambayo ni watoto wenye mahitaji maalum wanaoishi kwenye makao ya watoto kitaifa Kikombo na kituo cha Asma bin Shamisi wamepewa tabasamu kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri inayoashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia katika kipengele cha afya kwanza, leo umefahamu kwa undani juu ya ugonjwa hatari wa malaria. Lakini pia kwenye hazina ya Dodoma ukipata kuelewa juu ya michoro ya mapangoni Kolo Kondoa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Helen Minja, tukutane juma lijalo.